Geoffrey Male ni mwenyekiti wa huduma ya New Life in Christ Taifa. Leo ni siku ambayo huduma yetu tunamshukuru Mungu sana kwa kuzindua hii redio ya New Life in Christ hapa Tunduma, ambayo itakuwa inarusha matangazo yake mahali hapa, na tunaamini kwamba itakuwa inakwenda hata kwa mikoa ya jirani. Dhumuni la hasa kwa redio hii ni kwa ajili ya kuitangaza Injili iweze kuwafikia watu wengi. Chombo hiki kitakuwa kinasikilizwa na watu wengi, na tunajua kwamba vyombo vya habari kama redio ni njia mojawapo inayoweza kufikisha habari za Yesu kwa watu wengi na kwa wepesi, na wengi wakasikia. Tunaamini kwamba itakuwa ni baraka. Watumishi wa Mungu watakuja hapa, watakuwa wanatoa mafundisho mbalimbali hapa. Naamini wengi watabarikiwa, na maombezi pia yatakuwa yanafanyika kwenye kituo hiki. Hata watu wengi ambao wamefungwa wako majumbani huko, tunaamini watakapoisikia sauti inayotoka kwenye kituo hiki, naamini wengi watafunguliwa na itakuwa imefanyika baraka katika eneo hili na hata kwa nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinamhubiri Yesu. Yesu ni kwa ajili ya watu wote, hakitakuwa ni kwa ajili ya watu fulani tu, lakini kitakuwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu watu wote wanahitaji kusikia Injili. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, yani kila mtu anayeishi katika ulimwengu huu anahitaji asikie Injili kutoka kupitia chombo hiki. Kwa hiyo kitakuwa kinasikika kwa watu wote. Hiki ni chombo kwa ajili ya watu wote.
Asante sana.
Kwa kweli tangu nimefika hapa na wenzangu tumeuona utukufu wa Bwana. Tumeuona utukufu wa Bwana katika mji wa Tunduma. Na wakati mnatoa salamu mbalimbali NLC, ninyi wenyewe mkakiri kwamba katika huduma ya NLC kuwa na kufikia kiwango cha kutoa huduma kupitia chombo chenu cha habari, hii ni ya kwanza katika mji wa Tunduma, wilaya ya Momba. Nikasema kwa hakika Mungu ametupenda na ametupendelea. Lakini kama mkuu wa wilaya, habari njema zaidi ni kwamba ninyi NLC sio tu huduma, lakini ni taasisi ya kwanza kulaunch chombo cha habari katika wilaya ya Momba katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo sisi kama serikali tumefurahi sana. Huduma ya NLC mnazindua chombo cha habari redio katikati ya Wanatunduma ambao ni jamii ya watu wanaotofautiana katika mambo mengi, lakini Watanzania, na chombo hiki kitawahudumia wote. Ndivyo Watanzania tuliumbwa tuwe, na baba yetu wa Tanzania, baba yetu wa taifa akatulea na kutufunza hivyo. Jambo lenu ni jambo letu, jambo lenu ni jambo la Wanatunduma, jambo lenu ni jambo la Wanamomba. Na huo ndio ustahimilivu anaosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pamoja na tofauti zetu, tunaweza kukaa pamoja, tukasherehekea pamoja, tukafurahi pamoja, tukacheka pamoja, tukalia pamoja ikibidi. Kwa chombo hiki mnachokizindua leo, mwenyekiti, sio chenu, ni chetu.
Fortune Inn ni hoteli ya kisasa ndani ya mji wa Tunduma iliyopo Chapwa Panon. Ukifika Panoni utakutana na bango kubwa linaloelekeza hoteli ilipo. Fortune Inn Hotel ina huduma bora za kisasa za hali ya juu kama vile vyumba vya kisasa vyenye free wifi, huduma za chakula zinapatikana wakati wote kama vile breakfast, lunch na dinner. Huduma ya vinywaji ndio usiseme, utapata moto na baridi. Fortune Inn ina parking kubwa, yani maegesho ya magari yenye ulinzi wa kutosha na usalama wa kutosha kwa ajili ya mali za mteja. Lakini pia tuna mazingira mazuri kwa ajili ya picha maalum za harusi, waimbaji na waigizaji. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0676 674 339 na 0753 674 339. Email infortune2022@gmail.com. Fortune Inn, we give you the best. Nyote mnakaribishwa.